Tunakuomba siku ya leo uendelee kuwakumbusha wazazi hao kutimiza wajibu na pale wanaposhindwa kutekeleza wafikishwe katika vyombo vya sheria. Uhaba wa vifaa vya kufundishia na kufundishia, uhaba wa madawati, uhaba wa vyumba vya madarasa, motisha kwa walimu wetu.
Tuhakikishe kwamba tunawafunza watoto wetu maarifa, maadili na hasa zaidi stadi za kazi. Stadi za kazi shuleni zimekuwa zipewi kipaumbele. Bahati mbaya watoto hawawezi kujiongeza na kujifunza mambo mengi. Elimu bora na ufaulu ndio maarifa. Maadili maana yake maadili mema, uadilifu na hofu ya Mungu. Mtoto kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, je, ujuzi wake ni nini? Stadi zake za kazi ni zipi? Kwa kuna maarifa, kuna maadili na kuna stadi za kazi. Tunaposema maarifa, tunasema elimu bora na ufaulu. Elimu bora na ufaulu haitoshi. Tunaposema maadili, maanisha maadili mema, uadilifu pamoja na hofu ya Mungu. Na ndio maana somo la dini shuleni tunazingatia, na niombe viongozi wote ngazi zote wasimamie zoezi hili kwamba shuleni watoto tunawafundisha elimu ya dini. Lakini pia stadi za kazi tunamaanisha kazi za mikono ili kujenga ujuzi kulingana na umri wa mtoto. Niombe maafisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii, maafisa elimu hakikishe kwamba kazi au shughuli za stadi za kazi kwa watoto zinazingatiwa katika maendeleo yetu. Hii ina maana kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inazingatia sana elimu kwa jamii na kwa watoto wetu. Tunatambua watoto wetu wamekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo na ubakaji, ulawiti, utumikishwaji katika ajira hatarishi, ukeketaji na ndoa pamoja na mimba za utotoni. Hii inasababishwa na kutokuwa na elimu ya kutosha kwa makundi mbalimbali ambayo yasipofanya kazi tutakuwa na changamoto. Kwa takwimu nilizopewa na ofisi ya ustawi wa jamii ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilombero ndani ya mji wa Ifakara, ukatili wa kimwili mfano jumla ya watoto 53, wa kike 35, wa kiume 81, 18 wamefanyiwa ukatili wa vipigo, kuchomwa na vitu vikali, kwa taarifa ambazo hizi licha ya kwamba ni taarifa ziko ndani ya ofisi, wahusika hawakupelekwa mahakamani. Lakini pia kuna ukatili wa kihisia, tukanwa na jumla ya watoto 171 wamefanyiwa vitendo hivi, watoto wa kike 96 na wa kiume 75. Ukatili wa kingono, jumla ya watoto 52, wa kike 31, wa kiume 21 wamefanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa katika halmashauri ya mji wa Ifakara kwa takwimu kutoka ofisi ya ustawi wa jamii. Lakini ukatili wa kunyimwa kwenda shule, jumla ya watoto 306 wamefanyiwa ukatili huu. Unapomzuia mtoto kwenda shule, ule ndio ukatili. Watoto 306, kati yao 208 ni wa kike na watoto wa kiume ni 98. Niombe kutoa wito kwa jamii yote kuhakikisha kwamba swala la elimu na kujiepusha na vitendo hivi vya ukatili kwa watoto wetu tunavichukulia kwa hakika kubwa zaidi. Hakikisha mzazi humruhusu mtoto kutumia simu za mikononi mara kwa mara, internet, runinga bila kuwa na uangalizi wa karibu. Utakuta mtoto toka asubuhi mpaka jioni yuko kwenye katuni. Utaangalia mtoto akifika anachukua simu ya baba na mama, anataka kucheza game. Haujajua ndani ya game kuna nini, hujajua ndani ya hiyo simu kuna nini. Mtoto ukimwachia simu hata password anajua. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli watoto? Niombe wazazi tuwe makini kwa wale watoto wetu. Tumesikia changamoto ambazo watoto wamesema kwenye saa yao zikiwemo kutokana na wazazi, malezi mabaya katika familia, mila potofu ambazo zinawafanya watoto kuwa salama. Niombe taasisi zote zilizoko hapa kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja.
Ambazo zinatuelekeza na kwamba mashauri ya watoto yasichukue zaidi ya miezi 6 yanapofika mahakamani. Kama linazidi miezi 6, basi unakuta kuna namna ambavyo mambo yanakwamishwa na ni kutokana na watoto, lakini pia wazazi kukwamisha taratibu za uendeshaji wa haya mashauri. Mashauri mengi yanayofikishwa mahakamani, watoto wanakuwa wameshafundishwa, na wanapofundishwa wakifika mahakamani, watoto wengi wanaharibu ushahidi. Hata ukiangalia mashauri mengi yana collapse, kwa maana kwamba yanashindwa kufika mwisho mzuri Kwa sababu watoto wanapofika mahakamani wanaharibu ushahidi. Kwenye meza kuu hapo waliopo wazazi, naamini ni wawakilishi wazuri sana na wana uwezo wa kuzifikisha hizi taarifa.
Tarehe 16 mwezi wa sita kila mwaka tumekuwa tukifanya maadhimisho ya kuwakumbuka watoto wa Afrika Kusini ambao watoto zaidi ya 2000 waliuawa wakati wakidai haki yao za msingi kama elimu, afya na masuala mengine ya kijamii. Na baada ya hapo wakuu wa nchi ya Afrika waliamua kuiweka siku ya tarehe 16 mwezi wa sita kama siku ya kuwakumbuka watoto ambao walikuwa wakidai haki zao. Sisi kama Halmashauri ya Mji Ifakara tumeweza kuandaa maadhimisho haya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama Plan International, EDO, watu kama Compassion, mabenki kama NMB na CRDB na wadau wengine. Tumeweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba maadhimisho yanafanyika kwa kuandaa vitu kama burudani, ngoma, mashairi, lakini pia kulikuwa na michezo ambapo watoto waliweza kukimbiza kuku, waliweza kutembea na yai. Mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ambaye ameweza kuongea masuala mbalimbali, changamoto zilizokuta makundi ya watoto, lakini pia kwa kushirikiana na hakimu wa mahakama ya Kilombero waweza kutoa pia mada kuelezea namna watoto wanatakiwa wasifiche manyanyaso wanayofanyiwa, wasifiche manyanyaso yanayofanyika dhidi yao, na wamewaasa kwamba inapotokea jambo lolote wao kwa mwenzake waweze kuliripoti kwa viongozi na ngazi za juu ili hatua ziweze kuchukuliwa. Katika maadhimisho ya leo watoto nao waliweza kuleta changamoto zao ambazo wanakutana nazo kama ufinyu wa madarasa, vifaa vya kusomea, vya kujifunzia, lakini kupitia mkuu wa wilaya aweza kusema kwamba kupitia mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitekeleza masuala mbalimbali ya miradi kama vile ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto. Lakini pia ninaamini sisi kama halmashauri ya mji Ifakara tumekuwa tunaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ambayo mwisho wa siku itapelekea changamoto kwa watoto kupungua.